Thank you, Lord. Our God and our Father,
Mungu wetu na Baba yetu,
we stand in your awesome presence today
tunasimama katika uwepo wako wa ajabu siku ya leo
to give you thanks,
kukushukuru,
to give you all the glory that is due to your name.
kukupa utukufu wote kwa ajili ya jina lako.
We thank you.
Tunakushukuru.
Thank you for receiving our worship today.
Asante kwa kupokea ibada yetu ya kuabudu leo.
We thank you for your presence, O God.
Tunakushukuru kwa uwepo wako e Bwana.
As we have prayed this morning,
Tulipoomba asubuhi ya leo,
that whosoever that will come here will not go back the same.
kama atakayeingia mahali hapa hatarudi kama alivyokuja.
Lord, we thank you.
Bwana, tunakushukuru.
Whosoever that will come with sickness,
Yeyote atakayekuja na ugonjwa
we go back with healing.
ataondoka na uponyaji.
Those that have troubled heart,
Wale ambao mioyo yao inasumbuka
we go back with joy.
wataondoka na furaha.
In the name of Jesus Christ, no one will remain the same again today.
Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayebaki kama alivyokuwa tena.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
And let somebody say amen.
Sema amen.
Give Jesus a big clap this morning.
Pigia Yesu makofi ya nguvu.
A big, big clap for Jesus.
Makofi ya nguvu kwa Yesu.
Thank you.
Asante.
Give the choir a big clap. Hallelujah.
Pigieni waimbaji makofi ya nguvu.
These are our months of thanksgiving.
Huu ni miezi yetu ya shukrani.
We have dedicated the 3 months, the last 3 months of the year
Tuliiweka wakfu miezi mitatu ya mwisho wa mwaka
to give thanks to God.
kumpa Mungu shukrani.
Some of you, when you hear thanksgiving in the church,
Wengine mnaposikia neno shukrani kanisani,
the first thing that comes to your mind is money.
kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili yako ni pesa.
It's not true.
Sio kweli.
Thanksgiving is getting into a realm of appreciating God for all that He has done for you.
Shukrani ni wewe kujiingiza katika uwango wa kumpa Mungu shukrani kwa yote ambayo amekutendea,
Even the things that He has not done.
hata kwa vitu ambavyo bado hajavitenda.
Because I've learned from experience
Kwa sababu nimejifunza kutoka kwenye uzoefu
through the word of God that there are things that God has not done in your life.
kupitia neno la Mungu kwamba kuna vitu ambavyo Mungu bado hajavifanya kwenye maisha yako.
He has not done them because He doesn't like you.
Hajavifanya kwa sababu hakupendi.
He has not done them because He stopped to do them because maybe He doesn't want to give it to you.
Ameacha tu kuvifanya kwa sababu hataki tu kukupa hivyo vitu.
No.
Hapana.
The time for you to have it has not yet come.
Wakati wa wewe kuvipata hivyo vitu bado hujafika.
But there's a time for everything.
Kwa sababu kila jambo lina wakati wake.
Because there are some things that you ask,
Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaomba,
if you get it immediately,
ukivipata hapo hapo
your life might be destroyed.
maisha yako pengine yanaweza akaangamia.
A child of 12 years old
Mtoto wa miaka 12
asking his father,
anamuomba baba yake, "Baba,
"Daddy, can I drive your car today?"
naweza kuendesha gari lako leo?"
The daddy will look at the child.
Baba atamwangalia huyo mtoto kihalisia kabisa, bado huyo mtoto ni mfupi.
Physically, he's still short. Number two, he doesn't know how to drive.
Ya pili, hajui kuendesha gari, hana leseni, ni kinyume na sheria.
No license. It's against the law. But the child doesn't understand that.
Lakini huyo mtoto yeye haelewi mambo yote.
What the child just wants is to have the key to the car to drive the car.
Kitu tu mtoto anachotaka ni kuchukua ufunguo wa hilo gari na kuwasha na kuendesha hilo gari.
So a good father,
Kwa hiyo baba mzuri,
a sensible father,
baba ambaye ana akili iliyokaa sawa, atamwambia mtoto hapana.
will say to the child, no. Not because the father hates the child,
Si kwa sababu huyo baba anamchukia huyo mtoto,
but because the time has not yet come.
ila ni kwa sababu bado wakati wa huyo mtoto kuendesha gari hujafika.
So also with your God, there are things that you have been asking
Kwa hiyo pia kwa Mungu wako kuna vitu ambavyo umekuwa ukimuomba
that you have not been able to receive.
na hujaweza bado kuvipata.
Don't think God is asleep.
Usifikiri kwamba Mungu amelala.
God is not asleep.
Mungu hajalala.
He's working it out for you.
Anakutendea.
He's building you up to be able to carry that thing.
Anakujenga ili uweze kukibeba hicho kitu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Say amen.
Sema amina.
So we must be able to give thanks
Kwa hiyo lazima tuweze kumpa shukrani
for all that God has done
kwa yote ambayo Mungu ametenda
and the things that he has not done.
na kwa yale ambayo bado hajatenda.
Amen.
Amen.
Also, we need to give thanks for our nation, Tanzania.
Kwa hiyo pia tunatakiwa tumpe shukrani kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.
I don't know what you think.
Mimi sijui unawaza nini.
I don't know what you know.
Sijui unajua nini.
This is one of the best nations in the whole world.
Hili ni moja ya taifa bora sana duniani.
If I were you, I would clap for Jesus.
Ningekuwa mimi ni wewe ningempigia Yesu makofi.
Some of you, you don't even have faith. You don't have faith.
Wengine hamna imani.
I said, this is one of the best nations in the whole world.
Nimesema hili ni moja ya taifa bora sana duniani.
You don't know.
Haujui.
So when you are in your own house, you don't know.
Unajua unapokuwa kwenye nyumba yako, haujui.
You think other places are better.
Unafikiri maeneo mengine ni bora.
Many people want to travel abroad.
Watu wengi wanapenda kusafiri na kwenda nje.
They want to go to US.
Wanapenda kwenda Marekani.
They want to go to European countries.
Wanataka kwenda nchi za Ulaya.
To go and chase after what? After money.
Kwenda kutafuta nini? Kwenda kutafuta pesa.
But money is right here.
Lakini pesa ziko hapa.
The money that you can't get here, it doesn't matter where you go, you won't be able to get it.
Pesa ambayo hauwezi kuipata hapa. Haijalishi utaenda wapi hautaipata.
You can't become a giant in Europe
Hauwezi kuwa lijitu kule Ulaya
if you are a short man here.
kama hapa Tanzania wewe ni mtu mfupi.
So this nation, if you don't know,
Kwa hiyo hili taifa kama
ask me, is one of the best nations in the whole world.
hujui niulize. Ni moja ya taifa bora sana duniani kote.
And I thank God for Tanzania,
Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania.
especially this month of Thanksgiving.
Sana sana mwezi huu wa shukrani.
Our month of Thanksgiving has fallen into the time of election.
Mwezi wetu wa shukrani umeangukia katika msimu wa uchaguzi.
I'm not saying there's no problems.
Mimi sisemi kwamba hamna matatizo.
I'm not saying we don't have disagreement with leaders.
Sisemi kwamba hatuna makubaliano na viongozi.
But you better know you are living in a wonderful land.
Lakini unapaswa kujua unaishi kwenye nchi nzuri.
Give Jesus a big clap for Tanzania.
Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya Tanzania.
Hallelujah. You know why I said that?
Unajua kwa nini nimesema hivyo?
A place where you can go
Mahali ambapo unaweza kwenda
and have peace to worship God.
na ukawa na amani ya kumwabudu Mungu.
You go to a place.
Unaenda mahali, unaenda kwenye kanisa, hakuna anayekusumbua.
You go to a church. Nobody is stopping you. It's a good nation.
Hilo linakuwa ni taifa zuri.
A nation that they are not forcing anybody,
Taifa ambalo halimlazimishi yoyote yule ya kwamba huwezi kuhubiri,
that you cannot preach. You can't talk about Jesus.
hauwezi kumzungumzia Yesu.
I dare go to Nigeria there.
Nenda pale Nigeria.
The northern part of Nigeria,
Sasa upande wa kaskazini wa Nigeria, tukiwa tumeketi sisi hapa,
as we are sitting here, everybody is alert.
kila mmoja tayari amejiweka sawa.
There are police and soldiers around
Kuna maaskari na wanajeshi wanazunguka ili kuwalinda watu.
to protect the people. But you are sitting here.
Lakini wewe umeketi hapa, hauna tatizo, hakuna ulinzi wowote.
No problem. No security officer. That is why I say it's one of the greatest nations in the world.
Hiyo ndo sababu niliyosema ni moja ya taifa bora kabisa duniani.
Give the Lord a big clap for Tanzania.
Pigie Bwana makofi kwa ajili ya Tanzania.
Hallelujah. Why many people are talking about this nation?
Kwa nini watu wengi wanazungumzia hili taifa?
Why is there some problems?
Kwa nini kuna matatizo?
Write this down.
Andika.
Any place where God is,
Mahali popote ambapo Mungu yupo,
the devil will try his best to scatter the place.
shetani naye atajaribu awezavyo kusambaratisha hilo eneo.
Any place where God is,
Mahali popote ambapo Mungu yupo,
the devil will try his best to scatter the place.
sasa shetani atajaribu kwa uwezo wake ili kusambaratisha hilo eneo.
But we, the children of God, we have the power to stop the operations of the devil.
Lakini sisi watoto wa Mungu tunazo nguvu kuharibu au kuzuia utendaji kazi wa shetani.
Not because we are in agreement with many things that is happening,
Si kwa sababu tunakubaliana na mambo mengi yanayoendelea,
but because we are in charge as the children of God.
kwa sababu sisi ndo tunaotawala kama watoto wa Mungu.
The Bible says, in the peace that is in the nation,
Biblia inasema katika amani iliyoko katika taifa,
you also will have your peace.
na wewe pia utakuwa na amani yako.
I I say that again.
Tasema tena.
In the peace that is in the nation,
Sasa kwenye ile amani ambayo iko kwenye nchi,
you also will have your peace.
na wewe pia utakuwa na amani yako.
If there is no peace in a nation,
Kama hakuna amani katika nchi, wewe huwezi kuwa na amani.
you cannot have peace. Even the food that you have, you cannot eat it comfortably
Hata chakula ulicho nacho hautaweza kukila kwa utulivu,
because there is no peace in the nation.
kwa sababu hakuna amani katika nchi.
But in this nation, there is peace in this nation.
Lakini kwenye taifa hili kuna amani kwenye nchi.
Somebody said there is peace in this nation.
Sema kuna amani katika nchi.
I want to hear you say loud. Say there is peace in this nation.
Kwa sauti, kuna amani katika nchi hii.
Say it very loud. There is peace in this nation.
Kwa sauti kabisa, kuna amani katika nchi hii.
If there is one or two, three people that are children of God,
Kama kuna watu wawili au watatu ambao ni watoto wa Mungu,
they can stand on behalf of a nation,
ambao wanaweza kusimama kwa niaba ya taifa,
God come to bring peace in that nation.
Mungu anakuja na kuleta amani kwenye hilo taifa.
If you are one or two, three people in a nation
Kama kuna watu wawili au watatu katika taifa
that can stand
ambao wanaweza kusimama
and stand upon the truth,
na wakasimamia ile kweli,
God of heaven
Mungu wa mbinguni
will stand for that nation.
atasimama kwa ajili ya hilo taifa.
There was a time Sodom and Gomorrah was to be destroyed,
Kulikuwa na wakati Sodoma na Gomora ilitakiwa kuangamizwa.
and Abraham stood in front of God and solicited for Sodom and Gomorrah.
Abrahamu akasimama mbele za Mungu na akaweza kusimama kwa ajili ya kuiombea Sodoma na Gomora.
He solicited for Sodom and Gomorrah,
Aliweza kuiombea Sodoma na Gomora na akamwambia Mungu katika hitimisho,
and he said to God, in conclusion, if there are few people, what will you do?
kama kuna watu wachache pale utafanya nini?
He said, I will not destroy the place.
Mungu akamwambia sitaangamiza hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The people in this nation that love the Lord, we are in millions.
Watu kwenye hili taifa ambao wanampenda Bwana tuko kwa mamilioni.
And because of that, this nation will continue to have peace.
Na kwa sababu hiyo taifa hili litaendelea kuwa na amani.
You like it or you don't like it, there will be peace.
Wewe unapenda au haupendi, kutakuwa na amani.
You know why I said that?
Unajua kwa nini nimesema hivi?
Because you are children of peace.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa amani.
If you have Jesus Christ in your life,
Kama una Yesu Kristo maishani mwako,
automatically you have become a child of peace.
moja kwa moja umefanyika kuwa mtoto wa amani.
Let's go to the Bible. Turn your Bible to John chapter 17.
Twende kwenye Biblia. Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya 17.
John chapter 17.
Yohana sura ya 17.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Jesus said in verse 27.
Kwenye ule mstari wa 27.
Jesus was talking to his people.
Yesu alikuwa anaongea na watu wake.
His people.
Watu wake.
Those that have received him.
Wale waliompokea.
In John chapter 1 verse 12.
Kwenye Yohana 1 mstari wa 12.
Say, for as many as received him,
Alisema bali wote waliompokea,
to them he gave power to become sons of God.
aliwapa nguvu za kufanyika kuwa wana wa Mungu.
And if you have received him, you are a child of God.
Na kama umempokea, wewe ni mtoto wa Mungu.
That is in John 1:12.
Hiyo iko kwenye Yohana 1 mstari wa 12.
Now in John 17, verse 27.
Sasa kwenye Yohana sura 17,
Sorry, John 14:27, sorry.
Yohana 14 mstari wa 27.
He said, peace I leave with you, my peace I give unto you. Listen to that. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled.
Anasema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Amani hii niwapayo si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiogope.
Let not your heart be troubled and do not be afraid.
Sasa msifadhaike mioyoni mwenu wala msiogope.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
My peace I give unto you.
Amani yangu nawapeni.
God
Mungu
is not saying, or Jesus is not saying here,
Yesu asemi mahali hapa,
I give my peace to the nation.
ninayatoa, ninaipa mataifa amani yangu.
He's not giving his peace to any country.
Sasa yeye hatoi ile amani yake kwa nchi yoyote.
You have to understand this today.
Unapaswa kuelewa ile.
God is not giving his peace to any country.
Sasa Mungu halipi taifa lolote amani yake.
He doesn't even give his peace to Israel.
Wala hatoi amani yake kwa Israeli.
He gives His peace to people.
Anatoa au anawapa amani watu wake.
The carrier of peace must be a person.
Mbebaji wa amani lazima awe mtu.
Write it down.
Andika hii.
God put his peace in a person.
Mungu anaweka amani yake kwa mtu.
God put his peace in people.
Mungu anaweka amani yake kwa watu.
God does not put his peace in a thing.
Sasa Mungu haweki amani yake kwenye vitu.
God does not put his peace in a thing.
Mungu haweki amani yake kwenye kitu,
But he puts it in the people.
ila anaweka hiyo amani yake ndani ya watu.
There's a scripture in the book of Psalms.
Kuna andiko kwenye kitabu cha Zaburi,
There's a praise for the peace of Jerusalem.
anasema iombeeni Yerusalemu amani.
Who are to pray for the peace?
Ni nani anapaswa kuiombea amani?
Those who have peace.
Ni wale ambao wana amani,
Because you cannot give what you do not have.
kwa sababu hauwezi kutoa kile ambacho hauna.
You cannot give what you do not have.
Hauwezi kutoa kitu ambacho hauna.
You have to have peace with yourself.
Wewe unapaswa kuwa na amani kwako wewe mwenyewe.
You have to receive the peace of Jesus Christ
Wewe unatakiwa uipokee amani ya Yesu Kristo, uilete kwenye maisha yako
into your life so that you can pray peace.
ili uweze kuleta amani.
There's somebody in the Bible in the New Testament.
Kuna mtu kwenye Biblia kwenye Agano Jipya
They say he's a child of consolation. He's a child of peace.
anasema ni mtoto wa amani.
There are people, when they come into your life, you feel happy.
Kuna watu wanapokuja kwenye maisha yako unajisikia tu furaha, amani inaanza kutembea.
Things start to move well. Woo. There are friends that you get,
Kuna marafiki ambao unawapata
or a partner in business.
au mshirika katika kampuni,
A partner in business.
mshirika katika biashara.
As you get that kind of person,
Unapopata mtu wa namna hiyo, biashara inaenda vizuri.
the business starts to go. There are some house help that you get into your house.
Kuna wasaidizi wa kazi za nyumbani unaowapata, pindi wanapoingia kwenye nyumba yako, kila kitu kinakuwa vizuri kwenye nyumba.
As soon as they enter your house, everything is good in the house. When you come in, you see light shining in the house.
Unapoingia unaona nuru ikiangaza kwenye nyumba.
But there are some people you get into your life.
Lakini kuna watu unawapata kwenye maisha yako,
As soon as I enter your life, everything is coming down.
pindi tu wanapoingia kwenye maisha yako, kila kitu kinaporomoka.
So Jesus Christ is saying, my people, I give you peace.
Kwa hiyo Yesu Kristo anasema, watu wangu ninawapa amani.
Not the type of the peace that the world is giving.
Sio ile amani ambayo dunia inaitoa,
Because the peace from the world can come from money.
kwa sababu amani ya dunia inaweza kuja kutoka kwenye pesa.
Some people, when they have money, they think they have peace.
Kuna wengine wakiwa na pesa wanahisi kama wana amani.
When they have properties, they think they have peace.
Wanapokuwa na mali nyingi wanahisi kwamba wana amani.
Some of them, when they drink, they think they have peace.
Wengine wanapoenda kunywa na kulewa wanafikiri wana amani.
Some of them, when they smoke, all nonsense, they think they have peace.
Wengine wanapovuta vitu mbalimbali wanadhani kwamba wana amani.
You see them smiling and walking as if they are the father of everybody.
Unaona wakitembea na kutabasamu wakifikiri kwamba ni baba wa kila mtu.
Jesus said, not as the world gives.
Yesu akasema, si kama dunia itoavyo.
Not the type of peace that you think the world gives.
Sio aina ile ya amani ambayo dunia inaitoa.
The peace that Jesus gives in the Hebrew word is called shalom.
Amani ambayo Yesu anaitoa kwenye neno la Kiebrania inaitwa shalom.
It is shalom.
Ni shalom.
You cannot explain that peace in English.
Sasa hauwezi kuielezea hilo neno amani kwa lugha yote,
You cannot explain it in Kiswahili.
wala huwezi kuielezea kwa lugha ya Kiswahili.
It is so powerful that you can't explain it.
Ni ya nguvu sana ambapo huwezi hata kuelezea hiyo amani.
That peace, for your information, is a person.
Kwa taarifa yako, ni mtu.
The peace that Jesus gives is a person.
Ile amani ambayo Yesu anaitoa ni mtu.
And that is why that peace cannot live in a thing, but it will live in a person.
Na ndio maana hiyo amani haiwezi kuishi kwenye kitu, ila inaishi ndani ya mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So what am I saying today?
Ninasema nini leo?
If you can have the peace of God,
Ukiweza kuwa na amani ya Mungu,
if you can receive Jesus in your heart,
ukiweza kumpokea Yesu moyoni mwako,
there is nothing to be afraid of.
hakuna kitu ambacho unapaswa kuogopa.
Even if death is standing in your front,
Hata kama mauti itasimama mbele yako,
or kifo,
au kifo,
if Death is standing in your front,
Kama mauti itakuwa imesimama mbele yako, haupaswi kuogopa.
you are not supposed to be afraid. Why?
Kwa nini?
You have the peace of God.
Kwa sababu unayo amani ya Mungu.
The Bible says the peace of God
Biblia inasema amani ya Mungu
that passes all understanding,
ipitayo ufahamu wote
let it reign in your heart.
itawale moyoni mwako.
It means the peace that is unexplainable.
Inamaanisha ile amani isiyoelezeka,
Peace in the midst of storm.
amani katikati ya dhoruba,
Peace in the midst of trouble.
amani katikati ya matatizo.
Jesus said, I give you my peace.
Yesu akasema, ninawapa amani yangu.
Your situation is down.
Hali yako iko chini, Yesu anasema ninakupa amani yangu.
Jesus said, I give you my peace. You lose a lot of money.
Umepoteza pesa nyingi, Yesu anasema ninakupa amani yangu.
Jesus said, I give you my peace. The business is destroyed.
Biashara imeangamia, Yesu anasema ninakupa amani yangu.
Jesus said, I give you my peace. The man left you. The man left you.
Huyo mwanaume amekuacha, Yesu anasema ninakupa amani yangu.
Jesus said, I give you my peace. Nobody loves you.
Hakuna anayekupenda, Yesu anasema ninakupa amani yangu.
Jesus said, I give you my peace. As long as you have the peace of God,
Ili mradi tu wewe bado uko na amani ya Mungu, unakuwa na vyote unavyovihitaji.
you have all that you need. As long as you have the peace of God,
Ili mradi tu wewe bado uko na amani ya Mungu, unakuwa na vyote unavyovihitaji.
you have all that you need. What do you need today?
Unahitaji nini leo?
Is to embrace the gift of Jesus Christ.
Wewe ni kuikumbatia amani ya Yesu Kristo.
Let's read that scripture together.
Tusome wote ile andiko kwa Kiswahili.
In Kiswahili, are you ready? 1, 2, read it very loud.
Amani yangu nawaachieni.
Stop there. I want you to read it very, very loud.
Kwa sauti kabisa.
Are you ready? 1, 2, read in Kiswahili.
Amani yangu na sikiliza hiyo.
Now, listen to that. Amani yangu nawaachieni. My peace I give to you.
Amani yangu nawachia.
That means, wow, Jesus Christ was a carrier of peace.
Hiyo ina maana Yesu Kristo yeye ndo alikuwa mbebaji wa amani.
He was not giving them money.
Alikuwa hawapi pesa.
He just spoke the word because peace was in him.
Yeye alitamka tu neno, kwa sababu amani ilikuwa ndani yake.
He said, my peace I give to you.
Akasema amani yangu na wapeni au na waachie.
Are you ready to read it? Read it again. 1, 2, read.
Amani yangu na waachie.
Uh-huh.
Amani yangu na
Again, everybody very loud. 1, 2, read.
amani yangu.
When you receive that peace,
Unapopokea hiyo amani,
today we are going to receive that peace.
leo utapokea hiyo amani.
And because we are here in Tanzania,
Na kwa sababu tuko hapa Tanzania,
there shall not be loss on the 29th.
hakutakuwa na hasara hiyo tarehe 29.
You didn't hear that? Because we are here, we have received this peace.
Kwa sababu si tuko hapa, tumeipokea hii amani.
It doesn't matter the conspiracy, eh?
Haijalishi njama zozote.
Conspirators are many.
Sasa wala njama ni wengi.
People are planning some bad things.
Watu wanapanga mambo mengi mabaya.
But guess what?
Lakini unajua nini?
Because we have peace and we are here, as Jesus said, my peace I give to you.
Kwa sababu sisi tunayo amani na sisi tuko hapa, na Yesu anasema amani yangu na wapeni.
We are going to say the peace of Christ that is in us, we release it to this nation.
Sisi tunaenda kusema amani ya Kristo ambayo iko ndani yetu tunaiachilia kwenye taifa hili.
If you have never had faith,
Kama hujawahi kuwa na imani,
have faith this time.
wakati huu kuwa na imani.
If you are a doubter,
Kama wewe ni mtu mwenye mashaka, utajua ya kwamba tarehe 29
you will know that on the 29th, people will go out and buy things,
watu wataenda madukani na kununua vitu na hakutakuwa na kitu kingine kibaya.
and there will not be any problem. I don't care who wins or who doesn't win.
Mimi sijali nani atashinda na nani ashinde.
I don't care what they will do.
Mimi sijali watakachokifanya.
What we care about is peace in our nation.
Kile tunachojali ni amani kwenye nchi yetu.
Rise on your feet, everyone.
Simama kila mmoja.
Rise on your feet, everyone.
Simama kila mmoja.
The Prince of Peace is Jesus Christ.
Mfalme wa amani ni Yesu Kristo.
The Prince of Peace is Jesus Christ.
Mfalme wa amani ni Yesu Kristo.
Even right now, the government, they are arranging themselves so that they can fight if there's any problem.
Hata sasa hivi serikali wanajiandaa ili waweze kupambana kama kutatokea tatizo lolote.
But I want you to know today that there shall not be any problem in this nation.
Lakini nataka ujue leo hakutakuwa na tatizo lolote kwenye nchi.
I said there shall not be any problem in this nation.
Hakutakuwa na tatizo lolote kwenye nchi.
The person that God has assigned to be there will be there.
Mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwepo kwenye uongozi atakuwepo.
Listen to me, people of God.
Nisikilizeni.
Sometimes you don't understand the principle of God.
Wakati mwingine hauzielewi kanuni za Mungu.
God can use anybody.
Mungu anaweza kumtumia yoyote.
God can use anybody.
Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote.
This is not about religion.
Hii haihusiani na dini.
It's not about the, what they call it, politics.
Hii haihusiani na siasa.
It's about the kingdom of God.
Hii inahusiana na ufalme wa Mungu.
We are the children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
And today being the last Sunday before election,
Na leo ikiwa Jumapili ya mwisho kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, tunaiweka wakfu leo kuachilia amani ambayo Yesu alitupatia.
we dedicate today to release the peace that Jesus has given to us. If you are born again, you have the peace of Jesus Christ.
Kama umeokoka, unayo amani ya Yesu Kristo.
I said, if you are born again, you have the peace of Jesus Christ.
Nasema kama umeokoka, unayo amani ya Yesu Kristo.
There will be peace in the land.
Kutakuwa na amani katika nchi.
There will be peace in Arusha.
Kutakuwa na amani Arusha.
There will be peace in Dar es Salaam.
Kutakuwa na amani Dar es Salaam.
There will be peace in Mbeya.
Kutakuwa na amani Mbeya.
There will be peace.
Kutakuwa na amani.
There will be peace.
Kutakuwa na amani.
There will be peace in Mwanza.
Kutakuwa na amani Mwanza.
There will be peace in Zanzibar.
Kutakuwa na amani Zanzibar.
There will be peace in this nation.
Kutakuwa na amani kwenye nchi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If you are not born again, you don't have peace.
Kama hujaokoka, hauna amani.
I'm talking about the peace of Jesus.
Mimi nazungumzia amani ya Yesu.
You may have other peace.
Unaweza kuwa na amani nyingine.
Those peace that you have that are not from God, they cannot change things.
Hizo amani ambazo unazo, ambazo hazijatoka kwa Mungu, haiwezi kubadilisha kitu.
The only peace that can change situation
Amani pekee ambayo inaweza kubadilisha hali
is the one that you get from Jesus Christ.
ni ile ambayo umeipata kutoka kwa Yesu Kristo.
Say after me, say in the mighty name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu Kristo lenye uweza.
As you said in your word,
Kama ulivyosema kwenye neno lako,
that you give us your peace.
Ya kwamba umetupa amani yako.
Not the type of peace that the world gives,
Sio ile amani ambayo dunia inayoitoa,
but the peace that comes from you.
lakini ile amani ambayo inatoka kwako.
Shalom, your peace.
Shalom ni amani yako.
And we have received that peace.
Na tumeipokea hiyo amani.
So today,
Kwa hiyo leo
we release that peace
tunaachilia hiyo amani
to the four corners of Tanzania.
kwenye pande nne za Tanzania.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu,
peace in our land.
Amani kwenye nchi yetu.
From tomorrow, there shall be peace.
Kuanzia kesho Kutakuwa na amani.
Tuesday, there shall be peace.
Jumanne Kutakuwa na amani.
Wednesday, there shall be peace.
Jumatano Kutakuwa na amani.
Thursday, there shall be peace.
Alhamis Kutakuwa na amani.
Friday, there shall be peace.
Ijumaa kutakuwa na amani.
Saturday, there shall be peace.
Jumamosi kutakuwa na amani.
Then on Sunday, we shall celebrate you.
Alafu Jumapili tutakusherekea.
Open your mouth and begin to pray that prayer in the name of Jesus Christ.
Fungua kinywa chako na uanze kuomba hilo ombi.
Pray that prayer in the name of Jesus.
Omba, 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 omba.
Let there be peace in our land.
Kuwe na amani kwenye nchi yetu.
We prophesy peace in this nation.
Tunatabiri amani kwenye nchi.
We refuse.
Tunakataa.
We refuse the conspiracy of the enemy in the name of Jesus.
Tunakataa njama zote za adui katika jina la Yesu.
We refuse the conspiracy of all the enemies in the name of Jesus Christ.
Tunakataa njama zote za adui katika jina la Yesu Kristo.
Ayagabosa kejeriandalabosaya. Peace. Peace.
Amani, amani, amani Tanzania, amani wakati wa uchaguzi, amani kila mahali, amani vijijini, amani, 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 amani.
Peace. Peace in Tanzania. Peace during the election. Peace everywhere. Peace in the villages. Peace. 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 Yakati yala posakadaya. Yes, yes, yes. In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
The Bible says, we shall decree a thing and it shall be established unto us.
Biblia inasema sisi tutakusudia jambo nalo litathibitika kwetu.
Please join your hand with somebody.
Shikana mkono na mwenzako.
We are going to make a decree today
Tunaenda kufanya makubaliano juu ya Tanzania, juu ya nchi yetu.
over Tanzania, over our nation. What is the decree?
Sasa hayo matamko nini?
That the peace that we have never experienced before in any election.
Ya kwamba kutakuwa na amani ambayo hatujawahi kukutana nayo wakati wa uchaguzi.
I'm telling you, there are so many elections that we have seen.
Nakwambia kuna uchaguzi mwingi ambao tumeshaona, lakini huu wa mwaka huu
But this particular one will be so peaceful
utakuwa na amani kiasi kwamba
that the devil himself will be ashamed.
shetani mwenyewe ataogopa.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
As you are holding that person, say, in the name of Jesus Christ,
Sema katika jina la Yesu Kristo.
we make a decree
Tunaweka tamko
concerning Tanzania
kuhusiana na Tanzania
that there will be peace
ya kwamba kutakuwa na amani
during this election.
wakati wa uchaguzi.
The peace that we have never experienced before,
Amani ambayo hatujawahi kuaga nayo
we shall have it.
tutakuwa nayo.
Begin to pray with your neighbor. Pray in the name of Jesus.
Anza kuomba na huyo mwenzako katika jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus. There will be peace.
Omba na mwenzako katika jina la Yesu.
Yes, there will be peace.
Kutakuwa na amani.
There shall be peace.
Kutakuwa na amani.
Peace.
Amani, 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 amani.
Peace. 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 The peace of God will release.
Amani ya Mungu tunaiachilia.
The peace of God will release.
Amani ya Mungu tunaiachilia.
The peace of God will release.
Tunaachilia amani ya Mungu.
Ayaga zopegeriandalakaya. Oh yes, oh yes. In Arusha, peace.
Arusha amani.
Going all over to Moshi, peace.
Wote mpaka Moshi amani.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
To Singida, peace.
Kule Singida amani.
Everywhere in this nation, peace.
Kwenye taifa zima amani.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
To Geita, peace.
Mpaka Geita kote amani.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina amani, amani, amani Tanzania nzima.
Peace all over, all over, all over. Every corner.
Kwenye kona zote, kwenye pande zote.
Every corner. Oh, Bakasekeriandala Boshaya. Yes, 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 yes. The perfume of peace
Manukato ya amani
is being spread over, all over now.
yanapulizwa kila mahali katika roho,
In the spirit. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
We thank you. In Jesus Christ's name. Somebody say amen.
Sema amen.
Now, we are going to stop
Tunaenda kuzuia
with the power of peace any demon that has planned to suck blood during this election.
kwa ile nguvu ya amani pepo lolote ambalo limepanga kunywa damu msimu huu wa uchaguzi.
Any demon.
Pepo lolote,
It doesn't matter where they are from.
haijalishi ametoka wapi, mnyama yoyote, wanyama wabaya.
Any beast, evil beast. When we fasted on Friday and prayed,
Tulipokuwa tumefunga Ijumaa na kufanya maombi,
we dealt with evil beast.
tulishughulika na wanyama wabaya,
Any evil beast, any demon, anything that has planned to suck the blood of Tanzanians,
wanyama wote wabaya, pepo lolote, chochote ambacho kimepanga kunywa damu ya Watanzania tunakizuia.
we stop it. Say, in the name of Jesus Christ.
Sema katika jina la Yesu Kristo.
We stop any blood-sucking demons.
Tunazuia mapepo yote ambayo yamepangwa kunywa damu.
Nobody will die.
Hakuna yeyote atakayekufa.
Nobody will be destroyed
Hakuna yeyote atakayeangamizwa
during this election.
wakati wa uchaguzi
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Begin to pray that prayer in the name of Jesus.
Omba hilo ombi katika jina la Yesu.
Pray that prayer, pray that prayer, pray that prayer. Yes, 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 yes. Aya, zopeke, yetila gratuto peranda. No, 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 no. We refuse. We refuse you. We refuse you. We refuse any blood-sucking demons. We refuse you. Nobody's blood will be sucked during this time in the mighty name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. Somebody say amen.
Sema amen.
Let's read Leviticus chapter 26 verse 6.
Mambo ya Walawi, ukiwa umesimama, Mambo ya Walawi 26 mstari wa 6.
As you are standing, don't sit down. It's time for war. Leviticus 26 verse 6.
Mambo ya Walawi 26 mstari wa 6.
He said, I will give peace in the land, and you will lie down, and no one will make you afraid. I will remove evil beasts from the land, and sword will not pass through your country.
Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Are you ready to read it?
Uko tayari kusoma?
1, 2, read that scripture very loud.
Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, hakuna atakayewatia.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Now we are going to sow the seed
Tunaenda kupanda mbegu
to our neighboring country.
kwa ajili ya majirani zetu, nchi ambazo ni majirani zetu.
I'm talking about Kenya.
Nazungumzia Kenya.
No, another secret of getting your prayer answered
Siri nyingine ya wewe maombi yako kujibiwa
is not to be selfish.
ni wewe usiwe mbinafsi.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
Don't just do it for yourself. When you pray for yourself, after you finish, pray for somebody that needs something like that also.
Sasa unapojiombea kwa wewe kitu ambacho unahitaji, muombee na mwingine ambaye anahitaji kitu kama ambacho unahitaji wewe.
Because if there is no peace in Kenya,
Kwa sababu kama Kenya hakuna amani, itatuathiri na sisi, kwa sababu sisi ni majirani.
it will affect us. Because we are neighbors. According to this scripture, we have already prayed with this scripture on Friday when we fasted.
Sawa sawa na ile andiko. Ijumaa tayari tulishaomba na ile andiko.
Then we are going to say, even in Kenya there, plus everything that is happening, we spray the perfume of peace.
Tunaenda kusema hata pale Kenya, pamoja na yote ambayo yanaendelea, tunapuliza manukato ya amani,
Because there is no distance in the spirit.
kwa sababu katika roho hakuna umbali.
Many of us have family there.
Wengi wetu tuna familia kule.
We spray that peace to go there.
Utapuliza hayo manukato ya amani kule,
That there will not be sword in the land.
ya kwamba hakutakuwa na upanga katika nchi yao.
What is sword?
Upanga ni nini?
It talks about physical weapons.
Inazungumzia silaha za kimwili.
Then number two, evil beast.
Ya pili, wanyama wabaya.
It speaks about something spiritual.
Inazungumzia kitu cha kiroho.
And number three, fear is also spiritual.
Ya tatu ni hofu, hiyo ni ya kiroho.
So we are going to stand today
Tunaenda kusimama leo
to sow seed to the land of Kenya.
kupanda mbegu kwa ajili ya nchi ya Kenya, ya kwamba kutakuwa na amani pale.
That there will be peace there. Every evil beast will be removed.
Wanyama wote wabaya wataondolewa,
Every sword will be removed.
kila upanga utaondolewa, hofu itaondolewa.
Fear will be removed. Say in the name of Jesus Christ.
Sema katika jina la Yesu Kristo,
We stand upon your word, O God,
tunasimama sawasawa na neno lako e Mungu,
as we have interceded for our nation Tanzania.
kama vile tulivyofanya maombezi kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Now we pray for our neighboring country,
Sasa tunaombea nchi ya jirani yetu,
especially Kenya.
sana sana pale Kenya,
They too, they are going towards election very soon.
na wao pia wanaingia kwenye uchaguzi hivi karibuni.
We remove sword from there.
Tunaondoa upanga kutoka mahali pale,
We remove evil beast from there.
tunaondoa wanyama wabaya kutoka mahali pale.
We remove fear from there.
Tunaondoa hofu kutoka kwao.
As the peace of Christ is reigning in Tanzania,
Na ile amani ya Kristo ambayo inatawala Tanzania,
it shall reign in Kenya.
itatawala pale Kenya.
Open your mouth and pray that prayer in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Fungua kinywa chako na uombe hilo ombi katika jina la Yesu.
Pray that prayer, pray that prayer.
Omba, omba, omba hilo ombi.
Mayadapakatayadosaya. Yes, yes, yes. As the peace of God is reigning here,
Ile amani ya Mungu inapotawala hapa,
Lord, it shall reign in Kenya.
Bwana, hiyo amani itatawala na Kenya.
As a prophet of God that I am,
Mimi kama nabii wa Mungu jinsi nilivyo,
as an apostle of Jesus Christ in this land,
kama mtume wa Yesu Kristo mahali hapa, amani inatawala hapa na inatawala na Kenya katika jina la Yesu.
peace is reigning here. It will reign in Kenya. In the name of Jesus, the sword is removed.
Upanga umeondolewa, wanyama wabaya wameondolewa, hofu imeondolewa katika jina la Yesu.
Evil peace removed. Fear removed. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. Somebody say amen.
Sema amen.
Give the Lord Jesus a big clap. Hallelujah.
Pigie Bwana makofi ya nguvu,
That clap is weak. I said give him a big, big clap.
makofi ya nguvu.
Finally.
Mwisho, mwambie jirani yako mwisho.
Tell your neighbor finally. You too, you need that peace in your life.
Na wewe unahitaji hiyo amani kwenye maisha yako.
Now listen.
Sikiliza,
If you are truly born again,
kama kweli umeokoka,
you have that peace. You have that peace.
na hiyo amani.
If you are truly born again, you have that peace.
Kama kweli umeokoka, una hiyo amani.
But there is something.
Lakini kuna kitu
Plus that peace that you have,
pamoja na hiyo amani ulionayo,
you still need to release it into your situation.
bado unatakiwa uiachilie kwenye hiyo hali yako.
When I say there is no peace, means maybe business has no profit.
Naposema hakuna amani, labda hiyo biashara haileti faida.
Maybe family that's always problem, problem, problem.
Labda kwenye familia mara zote ni matatizo, matatizo.
Maybe there's sickness in your body.
Labda kuna ugonjwa kwenye mwili wako.
You've got to open your mouth this morning.
Wewe lazima ufungue kinywa chako asubuhi ya leo
You say the peace that I've received from the Lord,
na useme ile amani ambayo nimeipokea kutoka kwa Bwana ninaiachilia kwenye hii hali yangu, kwenye hali hii, kwenye hali hii, na utaona kitu ambacho Mungu atafanya.
I release it in this situation. In this situation. In this situation. And you see what God will do. If you truly have the peace of Jesus.
Kama kweli unayo amani ya Kristo.
Say after me. Lift up your right hand.
Sema nyuma yangu. Nyanyua mkono wako wa kuume.
Say, I have your peace, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu Kristo, ninayo amani yako.
You gave it to me.
Wewe ulinipa,
I have received it.
nami nimeipokea.
So right now,
Kwa hiyo sasa hivi
the peace that I have,
amani nilionayo
I release it into my situation.
ninaiachilia kwenye hii hali yangu.
Let there be peace in my situation.
Kuwe na amani katika hali yangu.
Open your and begin to pray that prayer in any situation.
Fungua kinywa chako na uombe.
You know what you are suffering from.
Wewe unajua unateseka na nini.
Anywhere you are watching me today, prophesy that peace.
Popote unaponitazama, nitabirie hiyo amani na upeleke kwenye hali yako.
Release it from your mouth into your situation. And the God of peace will bring peace into your situation.
Na Mungu wa amani ataleta amani kwenye hali yako.
Your peace might be healing.
Amani yako inaweza kuwa uponyaji.
Your peace might be deliverance.
Amani yako inaweza kuwa ukombozi.
Your peace might be forwardness.
Amani inaweza kuwa kusonga mbele.
Your peace might be favor.
Inaweza kuwa kibali.
Your peace might be profit.
Inaweza kuwa faida.
Your peace might be anything.
Amani yako inaweza kuwa chochote kile.
Open your mouth and ask God to release, to give you that peace.
Fungua kinywa chako na umwombe Mungu.
In the mighty name of Jesus Christ. Maybe there is no peace in the family.
Labda hakuna amani kwenye familia.
The God of peace is coming to that family right now.
Mungu wa amani anakuja kwenye hiyo familia sasa hivi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Maybe your children are confused.
Labda watoto wako wamechanganyikiwa.
Peace will change their situation.
Amani itabadilisha hali yao.
It is peace that changes situation.
Ni amani ndio inayobadilisha hali.
It is peace that changes situation.
Ni amani ndio inabadilisha hali.
It will change your situation.
Itabadilisha hali yako.
The peace of God, the peace of Jesus Christ will change your business.
Amani ya Mungu, amani ya Yesu Kristo itabadilisha biashara yako.
There will be peace.
Kutakuwa na amani.
There shall be peace.
Kutakuwa na amani.